Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wa 96.9 Rock FM. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Nena Nasi, ambapo unapata nafasi ya kuweza kubarikiwa na mkutano wa Injili kwa njia ya redio ambao unazidi kusonga mbele kupitia udhamini mzuri kabisa wa kanisa la Adventista Sabato Mbeya Kati. Natambua kwamba mkutano huu ambao uliweza kuanza rasmi siku ya tarehe 15 Aprili mwaka 2023 ambapo utaweza kuhitimishwa siku ya tarehe 13 Mei mwaka 2023 na mchungaji Christopher Mkama ambaye anazidi kutufunulia maandiko matakatifu katika mkutano huu ambao mbeba neno kuu la mkutano anasema kwamba pamoja na hayo bado anakupenda. Ni kitu gani hasa ambacho leo ataweza kukizungumza mchungaji Christopher Mkama? Ni kusitu kwamba usibanduke kando ya redio yako. Na kwa mengine mengi ambayo utahitaji zaidi kuweza kuyasikia katika mfululizo wa masomo haya, mchungaji atakutajia pia namba kwa wale ambao watahitaji ubatizo, kwa wale ambao watahitaji kufahamu baadhi ya mambo ambayo yanawatatiza katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo ni kuombe sana usibanduke hapo ulipo. Msimamizi wa matangazo ya siku ya leo, jina langu ni Franki Nixon Mapunda. Karibu sana mchungaji Christopher Mkama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mpenzi msikilizaji, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Nafurahi sana kuwa pamoja nawe pamoja na mtangazaji mwendeshaji wa kipindi hiki Franki Mapunda. Wote kwa ujumla, Bwana wabariki sana.
Amen.
Kabla sijaenda mbali sana, nadhani msikilizaji atakuwa amezingatia hilo leo lisema mwanzoni kuhusiana na mawasiliano ambayo anaweza akayatumia. Nikupatie sasa na mwishoni nitakupatia tena. Namba ya mawasiliano kwa ajili ya maswali na vitu vingine utatumia 0614 11 90 88, 0614 11 90 88. Na utakapokuwa umetuma swali lako hapo, basi kuna siku maalum ambazo tutakuja tujibu maswali hayo, na usio na shaka pindi tunapochelewa. Lakini pekee niwashukuru sana waimbaji wa Mbeya Kati. Mbeya Kati, asanteni sana kwa wimbo wenu mzuri ambao umebeba mahubiri haya kama wimbo mkuu. Bwana azidi kuwatumia. Na nizidi kuwashukuru wale wote mnaoalika wasikilizaji sehemu mbalimbali kujiunga nasi kusikiliza maneno haya ya uzima. Bwana azidi kuwabariki. Na wewe ambaye umekubali mwaliko, Bwana azidi kunena nawe na kufungulie njia ambayo unaitafuta kwa ajili ya ufalme wa milele. Kabla tujasonga mbele sasa, nikualike mpenzi msikilizaji tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutukutanisha tena na mpenzi msikilizaji kwa njia ya sauti. Asante Baba kwa wale wote ambao tayari wamefungulia redio zao na wanasikiliza neno la Mungu kupitia Rock FM. Tunajikabidhi mikononi mwako kwanza, mimi mwenyewe naomba unitumie kama chombo, na neno lako la uzima ndio likasikike. Endelea kulinda mitambo hii na kuiongoza ili ikaendelee kuwa salama kwa faida ya wengi ambao wanaokolewa kupitia chombo hiki. Na zaidi ya yote Baba, tunaomba sasa kila atakayelisikiza neno la leo likalete mabadiliko maishani mwake. Wako wengine ni wagonjwa, tunawakumbuka Baba, endelea kuwaponya. Wako wahitaji, huenda usiku hata wanafikiria wataishije, usiku hawezi kupita, wamekosa chakula. Tenda muujiza usiku huu Baba. Na wale wanaosafiri wanasikiliza mafundisho haya katika vyombo vya usafiri, endelea kuwaongoza salama. Ndivyo tuombavyo tukiamini umekuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Penzi msikilizaji, sasa nikukaribishe tuendelee na neno la Mungu kama ambavyo tumekuwa tukijifunza siku zote chini ya kichwa neno kuu linalosema pamoja na hayo bado anakupenda. Siku zilizotangulia, hususan kwa mara ya mwisho tulijifunza somo kuhusiana na swala la maandiko matakatifu, kuangalia kwamba Agano la Kale je linatuhusu, na tulipata majibu ya wazi ya Biblia na hatimaye tukaweza kuondoa shaka na hofu kuhusiana na neno la Mungu. Lakini basi pamoja na hayo bado Mungu anakupenda na anazidi kukufunulia siri mbalimbali za uzima wa milele. Hasa siku ya leo tutajifunza somo linalosema pamoja na hayo mwanzoni ilikuwaje? Mwanzoni ilikuwaje? Mwanzoni, mpenzi msikilizaji, ilikuwaje? Mwanzoni mwa nini? Mwanzoni mwa historia hii ya ulimwengu, mwanzo wa maisha yetu kama wanadamu, mwanzo wa ulimwengu huu, dunia tunayoishi ilikuwaje mwanzoni? Mwanzoni, kama unakumbuka, tunapotambulisha mahubiri yetu haya chini ya kanisa la Mbeya Kati, tulikuwa na somo la pekee sana ambalo lilikuwa linaeleza jinsi Mungu anavyotupenda watu wake wote, likibeba kichwa cha somo cha mikutano hii. Na tuliona jinsi anatupenda bila kujali tulivyo, na hata sasa Mungu hajabadilika, yuko hivyo hivyo. Tuliona jinsi ambavyo anachukia maovu yetu. Tuliona jinsi ambavyo yeye anatoa riziki kwa wote bila kujali mwema wala mwovu. Sasa wengi wanajiuliza kwamba kama Mungu ni wa upendo kiasi hicho ambacho tumejifunza masomo yaliyopita na tutaendelea kuufunua upendo wake mpaka mwisho. Sasa haya matatizo tunayopitia na maumivu makali kiasi hiki na mateso mengi yalitoka wapi? Lakini nani mwanzilishi wake aliyeanzisha? Sasa nipende kujulisha tu kwamba hili swali linafaa lije mbeleni, lisije sasa.
Ukitaka kujua kuhusiana na chanzo cha matatizo haya, ni vizuri kwanza, kabla hujaelewa nani mwanzilishi, elewa ni wakati gani yalianza, na uwezi ukaelewa wakati gani yalianza kabla hujajua mwanzoni kulikuwaje. Huenda mwanzoni yalikuwepo ama huenda yakuwepo. Basi kwa hiyo ni vema tukaelewa mwanzoni ilivyokuwa. Kwa kawaida, mara nyingi jambo lolote linapoanza huwa linaanza vizuri sana na linakuwa na furaha nyingi sana. Kwa mfano, mtoto anapozaliwa, wazazi wale wanafurahia sana ule mtoto, na baadaye lakini utaona kadi wanavyozidi kuzaa watoto wengi wengi wengi, utaona baadaye anasema sijui nilizaa nini, yani ile furaha anaisahau, lakini mwanzoni alikuwa na furaha kubwa sana. Ni hivyo hivyo mtoto anapoanza kwenda shule anakuwa na furaha sana, hasa anapoanza chekechea pale au shule darasa la kwanza. Ni watoto wachache sana unakuta wanakasirika kwenda shule. Mwanzoni mtu anaponunua gari ana furaha sana, anatamani awe na safari za mara kwa mara ili aendelee kulizoea gari lake, anajisikia tu furaha kupanda na kuliendesha. Mwanzoni watu wanapooana, hapo ndio usiseme, maisha yanakuwa ni matamu kweli kweli. Kila mmoja anaona bila mwenzake hakuna maisha. Kila mmoja anaona alichelewa kuingia na kadhalika, mambo mengine mengi ambayo mwanzoni yanakuwa na furaha. Hata kwenye ubatizo mtu anapoamini anakuwa na furaha tele. Sasa mwanzoni kwa kweli kunakuwa ni kuzuri. Sasa katika siku ya leo tutaangalia maisha mwanzo, maisha yalivyokuwa mwanzoni pamoja na rafiki yetu mpendwa Baba wa mbinguni. Wakati tunaanza, yeye hana mwanzo, sisi ndio tuna mwanzo. Yeye hana mwanzo, yeye hana mwisho. Sasa mwanzo wake, mwanzo wetu sisi na ulimwengu huu ulioumbwa kutoka mikononi mwake asiye na mianzo wala asiye na misho ulikuwaje? Biblia ambayo sasa tayari tumejiridhisha kwa masomo mawili mfululizo yaliyoambatana kule nyuma kwamba ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo, kiongozi chako maishani kwa masuala yote ya kiroho. Tukiwa tumejiridhisha hivyo tayari, sasa Biblia itaeleza mwanzo ulivyokuwa. Tutakitumia kitabu hicho kueleza mwanzo kulivyokuwa, na katika kuelezea tutatumia sura mbili tu za Mwanzo. Kumbuka msikilizaji, ni sura ya Mwanzo 1 sasa tutaenda kuiangalia, na sura ya Mwanzo 2 ni sura pekee zisizo na matatizo, zisizo na maumivu. Hakuna mtu kanifinya sikio, kaning'ata sikio wala kang'ata pua. Kuna mtu kapiga mme, kuna mtu kapiga mke, kuna mtu kaua mwenzie, wala makesi yoyote Mwanzo 1 na Mwanzo 2 hakuna. Na ni hivyo hivyo ukienda Ufunuo 21 na Ufunuo 22, sura za mwisho kabisa, utakuta sasa maisha haya ambayo yaliadimika katikati pote hapo yanaenda kurejea kwenye zile sura mbili za mwisho. Kwa hiyo unaweza kusema katika Biblia nzima sura 4 tu hazijabeba matatizo. Zile za katikati zote, kitabu lote zimebeba matatizo na usuluhishi wake. Hii ina maana gani? Mambo mazuri ya huwa yagharimu sana muda kuyasimulia, lakini matatizo na mambo mabaya yanagharimu sana. Ndio maana unaona hata kesi kuzisuluhisha zinakuwa ni vigumu. Kwa hivyo basi, yote hiyo inaonyesha jinsi Mungu anavyotupenda. Sasa basi, hebu tuanze kuangalia ujenzi wa makazi tunayoyaishi. Yalikuwaje? Ujenzi huo ulikwendaje mpaka umefika hapa tulipo? Makazi yetu tunayoishi, namaanisha dunia hii na vyote vilivyomo, yalifanywa na Mungu, na wala sio kama wataalamu wanavyotufundisha wasomi kwamba ni uibukaji, matokeo ya uibukaji na milipuko mbalimbali. Hapana. Kila kitu katika makazi tunayoyaishi sasa hapa duniani aliyefanya ni Bwana Mungu wa mbinguni, Baba yetu mpendwa. Upo ushahidi wa kutosha kwamba ni aliyefanya. Sikiliza kutoka katika vifungu hivi vitatu vifuatavyo. Cha kwanza ni Mwanzo 1 fungu la kwanza. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na kwa vile umeshaliamini ili neno la Mungu, mwandishi na aliyetumia kalamu yake kuandika hili neno alipuliziwa pumzi ya Mungu, ndipo akaandika. Basi usiwe na shaka na hili neno kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kubaliana na hilo neno. Lakini twende kitabu cha Isaya 40 fungu la 26. Isaya 40 fungu la 26, Biblia inasema, inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwapo mahali pake. Yaani ukiangalia juu ukaona nyota wakati wa usiku, utitiri wa nyota huko angani kule, yeye anafahamu hesabu yake. Kila moja iko kwenye njia yake. Ndio maana huoni ajali zikidondoka dondoka nyota hapa kila siku, kwa sababu kila moja iko mahali pake. Nani ameiweka pale? Kuna Mungu mbinguni. Nani anapishanisha kuratibisha mianga hiyo? Nyota na mwezi zitawale usiku, jua itawale mchana. Yuko Mungu mbinguni, ndiye mratibishaji. Vinginevyo tungeshuhudia migogoro, kila moja ikiangaza. Lakini sogea tu mbele hapo, kutoka Isaya 40:26, sogea mbele hapo nimalizie na hili fungu katika uthibitisho. Isaya 42 fungu la 5. Isaya 42 fungu la 5, maandiko yanasema, Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Uthibitisho mwingine, ananena mwenyewe kwamba ameziumba na kuzitandaza kila kitu, uzuri wake unaouona, nchi na mazao yake. Anaposema mazao yake ni vyote vinavyoijaza nchi, kila kilichomo ni mali ya Bwana. Ndio maana mtunga Zaburi baadaye kule katika Zaburi alisema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Lakini kwa nini tunaishi? Ni Mungu wa mbinguni. Biblia imesema katika hilo fungu, awapae pumzi walio juu yake. Viumbe vyote hai, uhai huo amevipatia ni yeye. Mahitaji yake yote ni yeye anawapatia. Lakini kubwa sana, anawapa roho wao waendao ndani yake. Yani anawapa nguvu, anawapa uwezo. Kwa hiyo pasipo na mashaka yoyote, mpenzi msikilizaji wa Rock FM, kubaliana kabisa neno la Mungu kwamba Bwana Mungu wa mbinguni ndiye aliyeumba kila kitu, ukiwemo wewe. Amekuumba kwa namna nzuri na ya ajabu na ya kipekee. Na kazi hiyo sasa tunazungumzia maisha mwanzoni. Kwa wewe msikilizaji ambaye unajiunga nasi hivi karibuni, basi bado hujachelewa sana. Somo letu la leo tunaangalia ilivyokuwa mwanzoni. Kazi hiyo ilifanyika kwa muda wa siku 7 ya kutuandalia sisi makazi. Mungu jinsi alivyo wa upendo, watoto wake kabla ya kuwaleta anawaandalia makazi, tofauti na wazazi wa kibinadamu. Mara nyingine tunawaambia watoto waondoke kwenye miji yetu wakajitegemee, lakini hatujawajengea msingi wa kujitegemea. Baba wa mbinguni, kwa sababu ya upendo mkubwa aliokuwa nao kwa kila mtoto wake, ametuandalia makazi, makazi ya kutosha kama yale ambayo amekwenda kutuandalia juu mbinguni. Hakuna mtu ambaye amekosa mahali pa kuishi leo. Hakuna mtu amekosa mahali pa kulima kwa wale wanaolima. Ni taratibu tu za hapa duniani, ukikidhi kutokana na utawala uliopo, basi unamiliki ardhi. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonyesha Baba yetu ni tajiri. Ameumba kwa siku 7, yaani juma moja kamilifu, lakini tena ameumba kwa mpangilio kama ifuatavyo. Sasa tunaanza kushughulika na kitabu cha Mwanzo 1 hatimaye Mwanzo 2. Tunaanzia fungu la kwanza mpaka la 5, mengine sitayasoma, utakuwa unayaandika tu mpenzi msikilizaji, kwa sababu nilikusihi sana uweze kuwa na notebook yako maalum kwa ajili ya mahubiri haya ya neno la Mungu. Itakusaidia kuendelea kujisomea uelewe vizuri Biblia. Sasa katika fungu la kwanza mpaka la 5 la sura ya kwanza ya Mwanzo 1, Mwanzo 1 fungu la kwanza hadi la 5, hapa ni siku ya kwanza. Siku ya kwanza kunatokea nini? Mbingu na nchi ikiwa tupu kabisa, bila kitu chochote, utupu kabisa, yani hakuna kitu, yenye giza, giza kabisa, totoro totoro.
Mpaka alipotamka siku hiyo hiyo kwamba na iwe nuru, na ikawa hivyo, ndipo nuru ikatulia juu ya uso wa vilindi hivi vya dunia aliyokuwa utupu kabisa. Na katika siku hii sasa, kabla hajahitimisha, Bwana anatenga mchana na usiku. Hiyo ni Mwanzo 1 fungu la 1 hadi la 5, siku ya kwanza. Na anapohitimisha anasema ya Mungu akaona ya kuwa ni vema, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Ukienda Mwanzo 1 fungu la 6 mpaka la 8, hapa anatenga maji yaliyo chini ya anga na yale yaliyo juu ya anga. Kumbuka ile siku ya kwanza ni maji matupu yamezagaa kila mahali, juu mpaka chini. Sasa siku ya pili anatenganisha maji mengine yawe chini, mengine yawe juu. Sasa yale yaliyo juu ya anga Mungu akayaita mbingu. Kwa hiyo hapa chini pakabaki pamezagaa maji. Ukisoma fungu la 6 mpaka la 8, Biblia inasema Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa katika siku ya pili. Siku ya tatu kulikuwaje? Mwanzo sura ya 1 fungu la 9 hadi la 13, utajisomea pale kwa wakati wako mpenzi msikilizaji wa Rock FM. Ni kutenga maji na nchi kavu. Kumbuka alichotenga siku ya kwanza, usichanganye msikilizaji. Siku ya kwanza alitenganisha maji ya juu na maji ya chini. Na sasa hii siku ya tatu anachofanya ni kutenga maji na nchi kavu. Hii ina maana kwamba maji yalikuwa yamezagaa kila mahali, hapakuwa na pakavu. Kwa hiyo sasa hii siku ya tatu Mungu anatenganisha maji na nchi kavu, na ndio maana leo kuna nchi kavu. Maji yaliyojitenga sasa akayaita bahari. Hizi bahari zote unaziona, si bahari ya Mediterranean, bahari ya Hindi, bahari ya Pasifiki, bahari ya Sham, zote zinatengwa katika siku hii ya tatu. Na katika siku hiyo pia ya tatu, miche itoayo mbegu na miti ya matunda vilifanyika kwa neno la Bwana tu, vikawa katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Hatimaye ikaenda siku ya nne. Siku ya nne unaikuta katika Mwanzo 1 fungu la 14 hadi la 19. Mpenzi msikilizaji, Mwanzo 1 fungu la 14 hadi la 19. Hapa inafanyika nini? Hapa ni mianga itengayo usiku na mchana. Usichanganye na ile Mwanzo siku ya kwanza ameleta mwanga tu, umejaa tu hapo mwanga, yani unamulika tu. Lakini hapa anatenga mianga, inatenga usiku na mchana, yani jua na mwezi na nyota. Hii ni mianga mikubwa mitatu, lakini iliyogawanywa kumulika kwa nyakati mbili tofauti. Na anavigawanya kivipi sasa? Anavigawanya jua litawale mchana, mwezi na nyota vitawale wakati wa usiku. Lakini hiyo haitoshi. Katika siku hiyo ya nne Bwana anazindua rasmi utaratibu wa kutenganisha siku na miezi na miaka. Kwa ufupi watu tukasema dalili ya kutambua majira. Hebu tusome lile fungu la 14. Fungu la 14 Biblia inasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku. Nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Yaani maana yake ni nini? Tutatofautisha siku ya Jumatano na siku ya Jumanne sio kwa kusubiri saa 6 za usiku, ila tutatofautisha kwa jua kuzama. Yaani jua likizama, Jumanne imeisha, imeanza Jumatano. Jua likizama, Jumatano imeisha, imeanza Alhamisi, mpaka wiki inaisha. Ni hivyo. Mungu akutumia masaa kama tunavyotumia leo. Na ndio maana Hata katika kusherehekea mwaka mpya, watu wengine utaona wanasubiria saa 6 za usiku ndio washangilia wamevuka mwaka, ile Disemba 31. Lakini wale wanaokwenda na utaratibu ambao Mungu aliuzindua, jua likizama wanaanza kuimba nyimbo za sifa na kumshukuru Mungu kwa sababu Disemba 31 imeondoka tangu jua kuzama na Januari 1 imeanza tangu jua kuzama. Kwa hiyo kinachotenganisha siku na kuisha na kuanza ni jua kuzama. Ajabu leo tunatumia saa badala ya jua. Jua limetawala mchana, mwezi na nyota vinatawala usiku, na mpaka leo havijageuka. Halafu siku ya tano iko Mwanzo 1 fungu la 20 hadi la 23. Tunaangalia maisha mwanzoni. Hapa ni ujenzi wa makazi na mpangilio. Fungu la 20 hadi la 23 Biblia inasema, Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukae na kwa jinsi zake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Hapa vinaumbwa viumbe vya majini vyote na ndege wa angani kwa aina zao zote. Na ndio maana unasikia leo milio tofauti, sura tofauti za ndege, wengine wa ajabu. Ukiangalia katika vyombo vyetu, kwa mfano, ukifuatilia hata katika televisheni yetu ya Hope Channel Tanzania, utaona hivyo. Wakati fulani tunakuwa na vipindi vya namna hiyo, tunaonyesha maajabu mbalimbali ya Mungu. Yote hiyo ni kuonyesha jinsi Baba wa mbinguni anavyotupenda. Ametuandalia tu, sio tu ametuandalia makazi, bali ameyapamba makazi haya na kusheheni kila kitu. Alafu siku ya tano amepamba ulimwengu umekaa vizuri na anakaribia kumaliza, anakwenda siku ya sita. Siku ya sita anachokifanya ni nini? Mwanzo 1 fungu la 24 mpaka la 31. Katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 24 mpaka fungu la 31. Sasa hapa Biblia inasemaje? Sikia Biblia inavyosema. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Siku ya tano ina makundi mawili, ina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wanyama wa msituni na wanyama tunaowafuga wanaumbwa wote katika siku ya sita hiyo, kwa sehemu hii ya kwanza, yani Mwanzo 1:24 hadi 25 ni wanyama wa kufugwa na wanyama wa mwituni. Mwanadamu anatangulia kupambiwa kila kitu, kuandaliwa kila kitu, ili yeye akija kuingizwa ndani ya nyumba akute kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo inapofika sasa siku baada ya kumaliza hiyo awamu ya kwanza, katika siku hiyo ya sita Mungu anafanya jambo lingine tofauti. Siku ya sita anaumbwa mwanadamu kwa namna ya pekee ya ajabu, kwa jinsi ya kupendeza. Bwana asifiwe sana. Unajua mwanadamu unajidharau tu wewe. Wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ukiwa unapendeza kabisa kabla dhambi haijatuharibu. Na Mungu sio kwamba leo tulivyo sasa tumeharibika jumla, hapana. Kuna mpango wa ukombozi Mungu aliuweka kabla, maana aliyajua yote haya. Kwa hiyo ukaja ili kuturejeshea sura tuliyoipoteza. Kwa hiyo bado tunaweza tukaendelea kujivuna mbele za Bwana na kujisifu mbele za Bwana kwa ajili ya Mungu wetu, jinsi alivyotuumba kwa namna ya pekee sana. Mwanzo 1 fungu la 26 na la 27 mpaka 31 kule Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila kitu na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamke na mwanamume aliwaumba. Na Mungu akasema. Sasa hapo kabla tujasoma fungu la 29, utaona sasa mwanaume na mwanamke wote wanaitwa mtu. Na katika siku hiyo ya sita, hii inamaanisha kwamba licha ya kumuumba mtu kwa jinsi mbili tofauti, Mungu anafunganisha ndoa ya kwanza kabisa duniani. Ndiye anaifunganisha. Anazindua taasisi ya mme na mke, familia ya mme na mke. Ndoa inazinduliwa. Na ndoa inayozinduliwa hapa ni ndoa ya mme mmoja na ndoa ya mke mmoja. Na ndoa hii imepewa vigezo na masharti. Hebu angalia, rejea toka kidogo Mwanzo 1, tusogea mbele Mwanzo 2 katika fungu la 21 mpaka la 24. Mwanzo 2 fungu la 21 mpaka la 24. Biblia inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Yaani hawaachi wakaoane olela olela. Anafunganisha yeye kama muumbaji, na mimi sasa naweza nikasema yeye ndiye sasa mzazi wa Hawa. Anamleta binti Hawa kwa Adam aolewe. Kama ambavyo leo unaona baba anamtoa binti yake kwa kijana anayeoa mbele ya hadhara, anatamka anamtoa, anaolewa. Kwa hiyo mfumo wa baba kumtoa binti yake aolewe unaundwa hapa na mwasisi wa ndoa, anamtoa anaolewa. Na Adam fungu la 23 akampokea akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Ukitaka mke, omba Mungu akupe. Acha kutumia mbinu zako za mkato, acha njia za mkato. Ukitaka mme, omba Mungu akuunganishe naye. Acha kutumia njia za mkato. Utajifunza masomo yako mbele. Fungu la 24 linaisha kwa kusema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ndoa ya kwanza imeanzishwa, mme mmoja mke mmoja. Mpaka kufika hapo unaona ndoa ilikuwa nayo ni mme mmoja na mke mmoja. Sasa siku ya sita, rudi kule Mwanzo 1 sasa. Siku ya sita mwanadamu anakabidhiwa chakula ambacho kitamfaa kula na kuishi milele bila kuugua, bila kuteseka wala kifo. Mwanzo 1 fungu la 29 mpaka la 30. Biblia inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na kila ndege wa angani, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mwanzoni utagundua sasa kupitia mafungu haya ya 29 na 30, hata chakula kilikuwa tofauti na tunachotumia sasa. Hapakuwa na simba anamla swala, hapakuwa na chui anamla mbuzi, hapakuwa na paka anamla panya. Wote pamoja na mwanadamu, chakula kilikuwa ni aina moja, vyakula vya mboga mboga na matunda, vegetarian. Na mwanadamu naye hakuwa anachinja kuku wala kuchinja ng'ombe wala kuchinja mbuzi. Mwanzoni hivyo havikuwa ni sehemu ya chakula ambacho Mungu alikusudia tule. Tunazungumzia ilivyokuwa maisha mwanzoni. Sasa mwanzoni ilikuwaje? Hapakuwa na vyakula vya nyama nyama, finyango hazikuwepo.
Naona watu sasa masikio yanazidi kufunguka kusikiza kwa makini. Mchungaji anataka kutuambia nini? Nataka kukuambia kwamba ulaji wa haya manyama nyama tunaokula sasa hivi, ulaji wa wanyama wanaokula wanyama wenzao, mwanzoni havikuwepo. Na siku tukija kufika huko tena utakuja kuona mwishoni sasa tunapoenda kurudia maisha yetu ya mwanzo, hayo mambo tena yatajirudia. Kivipi? Hakuna simba atamla mnyama mwenzie, yani mnyama atakayekula mnyama mwenzie, wala mwanadamu atakayeendelea kula vyakula vya nyama. Ukule tutakapofika tena nyumbani baadaye vitakoma. Sasa tusonge mbele. Mungu anapohitimisha sasa, tumeona ameumba kwa mpangilio, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kufika ya sita, mwanadamu yuko ndani ya mji wake, yupo ndani ya jumba lake, bustani nzuri ya Eden, anaishi hapo, ulimwengu uliopambika, ulimwengu usio na maradhi, ulimwengu usio na njaa, ulimwengu usio na shida. Na Mungu anapohitimisha juma, anahitimisha kwa kufanya mapitio ya kazi yake aliyoifanya. Nenda fungu la 31, Mwanzo 1 fungu la 31. Anakwenda kufanya mapitio. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Hii inamaanisha nini Mungu kusema kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana? Wewe mwanadamu ulikuwa ni kitu chema sana. Baba ulikuwa chema sana. Hatukuwa na makasoro, hatukuwa na magonjwa, hatukuwa na shida aina yoyote, maana kila kitu kilikuwa ni chema sana. Wanyama hawakuwa wanaugua, ndege hawakuwa wanaugua, kila kitu kilikuwa katika uzuri, kufurahia maisha milele na milele. Bwana asifiwe sana. Penzi msikilizaji, ilikuwa ni wakati mzuri. Swali la kichwa cha somo linasema mwanzo ulikuwaje? Majibu mpaka hapa tunayapata. Mwanzo ulikuwa ni raha, mustarehe. Hapakuwa na shida shida, hapakuwa na tatizo, hapakuwa na changamoto, hapakuwa na mauti ya aina yoyote, hakuna shida. Kwa hivyo ukitaka kuangalia nani ana shida, usijaribu kumfikiria Mungu. Mungu mpaka hapa anakamilisha kila kitu ni chema sana. Kwa hiyo yeye sio mwasisi wa shida tutakazokuja kuziona kule mbele. Shida zitakapoanza tutagundua na mwasisi wake atakuwa ni nani, lakini sio Mungu. Sasa hatimaye Mungu akamaliza kufanya kazi hiyo ya uumbaji, kuandalia makazi ya mwanadamu kwa mpangilio na kuyapamba vizuri kabisa, na anakwenda sasa kusherehekea. Anaunda sherehe, anatoa zawadi ya pili kwa mwanadamu. Sasa zawadi ya kwanza ilikuwa ni ipi? Zawadi ya kwanza ni ndoa aliyoifanya pale, nimetoka kuielezea. Anaenda kumpa mwanadamu zawadi ya pili, anakwenda kuandaa sherehe ambayo ni zawadi kwa mwanadamu. Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la tatu. Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi la tatu. Biblia inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, yani kila kitu kilichomo kwenye dunia kama tulivyokiona katika mpangilio wa zile siku sita. Fungu la pili, na siku ya saba, Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Fungu la tatu, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo panatuambia nini? Mwanzoni wakati tunaanza kuishi katika ulimwengu huu, siku ya kufanya ibada nayo ilikuwa ni moja, Sabato. Mwanzoni hapakuwa na mgawanyiko wa siku za ibada. Wengine sijui Jumatano, wengine sijui Ijumaa, wengine sijui Juma ngapi, Jumapili, wengine Jumamosi. Hapakuwa na mgawanyiko. Mpaka Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 2 hautakuta kitu kama hicho. Ukitaka kujua mwanzoni ilikuwaje, usihangaike. Soma Mwanzo 1, soma Mwanzo 2, sura hizo mbili.
Haukuti mgawanyiko wa siku ya kuabudu. Hii inamaanisha wote tulipaswa tuwe tunaendelea kufanya ibada katika siku ya Sabato. Siku ya Sabato, siku ya saba ya juma. Kwa hiyo wanadamu wote waliabudu Sabato, na Bwana akiwa pamoja nao waliendelea kushangilia kazi ya uumbaji ya Mungu. Naweza nikasema hii ndiyo sherehe ya kuzaliwa kwa ulimwengu, birthday ya dunia. Sasa katika wakati huo hadi tunaona Mwanzo 1 na Mwanzo 2 inakamilika. Rafiki yangu mpendwa, hauoni shida yoyote. Hakuna mafuriko yanayoletwa na mvua, maana mvua haikunya juu ya nchi. Sheria ya uzima inawekwa kwa ajili ya mwanadamu kuishi milele. Sasa sogea Mwanzo, baki Mwanzo 2. Safari hii ni fungu la 16 na la 17. Mwanzo 2:16 hadi 17. Wakati huo Mungu anatoa sheria ya uzima. Sheria ya uzima ni ipi? Kumbuka mwanadamu amepewa kula matunda ndiyo ale. Sasa hapa unawekwa utaratibu wa kuyala. Mwanzo 2:16-17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hii ni kanuni ya kuishi milele. Kwa kauli hii, Mungu sio muasisi wa kifo. Acha kabisa kusema eti mtu akifa ni kazi ya Mungu. Mungu sio muasisi wa kifo. Mungu ni muasisi wa uhai. Na ndio maana anamwekea mwanadamu hapa kanuni ya kuendelea kuishi milele na milele, aendelee kuwa kuishi, aendelee kuwa hai. Kwa hiyo kama tungedumu kula matunda ya miti tuliyoruhusiwa na kutokula tunda hili la mti huu ambao Mungu ameukataza, haya mauti yasingekuwepo na taabu zake, maana tungekuwa tunadumu kuishi tu milele. Na hiki ni chakula halisi, sio kitu kingine. Tunda kama chakula halisi ndio inazungumzwa pale. Kwa hiyo Bwana wetu tunampenda kwa sababu ni Bwana wa uzima. Katika wakati huu tumeona hakuna mitala. Hakuna mitala. Paka kumaliza Mwanzo 2 haukuti ndoa ya mitala. Kwa hiyo inamaanisha nini? Utakapokuja kuona ndoa za mitala basi sio kazi ya Mungu. Maana mpaka Mungu anakamilisha kazi yake kwenye siku ya 6 pale na anasema kila kitu ni chema, haujaona ndoa ya wake wawili wala hujaona mchepuko wote kwenye ndoa. Kwa mama nani na baba nani, michepuko mnayoifanya sasa si mpango wa Mungu hata kidogo. Ni mpango wa nani? Endelea kusikiliza Rock FM katika kipindi hiki, utapata majibu, utapata majibu. Lakini tunaona pia kufikia Mwanzo 2 hapakuwa na uzaaji wa kupasuliwa, hapakuwa na uzaaji wenye uchungu unaotesa na kuumiza wanawake. Haukuwepo. Haukuwepo. Ulikuwepo uchungu ule wa kutoa mtoto. Uchungu walionao kina mama sasa ni uchungu uliozidishwa. Yaani ni baada ya shida kuingia, utakuja kuona kule mbele. Lakini maisha yalikuwa ni safi. Haukuwepo. Huu uchungu kina mama ambao unawaumiza sana haukuwa ni mpango wa Mungu. Sasa wengine anajiuliza, mchungaji, umejuaje watu tunaumia sana? Najua unasahau kwamba mimi nimeoa. Na kama nimeoa, mimi na mke wangu tunaishi kama mtu na rafiki yake. Kila kitu, tabu yote anayoipitia mwanamke ninaifahamu kupitia mke wangu. Na usisahau nilikuwa na mama. Kwa hiyo unapojiuliza maswali huwa unakumbuka na hayo pia. Lakini mwanzoni maisha yalikuwaje kuhusu mavazi? Mwanzo 2 fungu la 25. Mwanzo 2 fungu la 25. Mwanzoni hali ya mavazi ilikuwaje? Biblia inasema nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya. Kuhusu mavazi Unapenda kujua ilikuwaje licha ya kwamba umesikia hilo fungu? Hatukuwa tunavaa mizigo hii tuliyojitundika mwilini leo. Umevaa vesti, umevaa koti, umevaa shati, umevaa nini na nini, ukiviorodhesha hapo ni begi zima. Hatukuwa na matatizo haya. Tulikuwa na vazi lisiloonekana, vazi tulilovikwa na Mwenyezi Mungu, vazi la haki lisiloonekana. Adam na mkeo walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuona haya. Kwa hiyo mwanzoni ishu ya mavazi haikuwa ni tatizo hata kidogo. Hatukuwa na taabu hiyo. Haya ndiyo maisha yaliyokuwepo tangu mwanzo. Tangu mwanzo Mungu wetu alivyo upendo, anatupenda wanadamu katika ule upendo wa agape ambao niliusema mwanzoni kabisa tunapoanza mahubiri yetu haya siku ya kwanza kule nyuma, nilikwambia Mungu wetu ni wa upendo. Ona jinsi alivyotuandalia makazi. Ona jinsi alivyotufanya sisi kwa sura na mfano wake. Tena kwa kutufinyanga, sio kwa kutamka kama alivyofanya viumbe vingine. Kufika kwa mwanadamu, anamuumba kwa kumfinyanga, anatenda kitendo wala atamki kama alivyotamka kwa vingine. Mwanadamu, hebu jithamini. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Mungu. Pamoja na hayo unayoyafanya sasa, thamani yako machoni pa Bwana iko pale pale. Nilikwambia na nasisitiza, anachukia tu hayo mabaya unayoyafanya, lakini Mungu hakuchukii wewe. Anaichukia dhambi yako, bado anakupenda, bado anahangaika kwa ajili yako. Ona, unatanga mbali, anaandaa mpango wa kukurejesha nyumbani, kuonyesha jinsi anavyokupenda. Alikuwekea makazi bora kwa sababu anakupenda. Hayo ndiyo mapenzi Mungu aliyoyakusudia kwa mwanadamu. Narudia tena, hii ndiyo kazi ya Mungu na haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Nchi hii ilikuwa ni tamu kuishi. Mwanzoni maisha yalikuwaje? Mwanzoni wanasema wengine maisha yalikuwa ni mwemwere, maisha yalikuwa ni mazuri, maisha yalikuwa ni bora. Kama unasikia maisha bora, yalikuwa ni haya ya mwanzo. Hakuna hospitali, hakuna karakana yoyote ya ukarabati mwili wa mwanadamu, hakuna madawa sijui ya kutibu, hakuna. Yatatibu nini? Kwa sababu ugonjwa haukuwepo. Hakuna makaburi, watamzika nani? Kwa sababu mauti haikuwepo. Mwanzoni maisha yalikuwa ni hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nchi ilikuwa ni tamu sana kuiishi. Kwa hiyo unapoona kitu chochote kizuri, unapoona jambo lolote zuri, mpe Mungu sifa. Jambo lolote ambalo liko katika uzuri, linalokupendezesha, linalokuvutia, unapoona wanyama wazuri kule maporini, hata katika jiji letu la Mbeya kuna bustani pale ya wanyama pale Ifisi, nimewahi kufika pale na mke wangu, tukaona kazi ya uumbaji. Unapoona pale wanyama wenye kuvutia, jua kabisa ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni ambaye anakupenda hata anakupambia ulimwengu kiasi hicho. Huyo paka uliye naye hapo nyumbani, huyo mbwa unayemtumia hapo kwa ulinzi na vitu vingine vyote, au kuku, ni Bwana amepamba ulimwengu. Kwa nini ujitenge na familia bora ya mbinguni? Mpenzi msikilizaji, kule Mwanjelwa, kule Soweto, kule Rwanda, kule Ilemi na vitongoji vyake vyote, kule Iganzo rafiki zangu, kule Swebo, Mbalizi, Iwambi, rafiki zangu mnaotusikiliza kupitia vyombo vya usafiri, mko kwenye vyombo vya usafiri sasa, kwa nini usiyasalimishe maisha yako kwa Mungu huyu ambaye anakupenda hata amekuandalia makazi unayoyatumia leo? Unamiliki kipande hicho cha ardhi, ni mali ya Bwana. Serikali inasimamia kwa niaba ya Bwana kwa sababu ameweka mamlaka hapa duniani ili kuwepo utaratibu. Ni Bwana amezipatia hiyo ardhi, ni mali ya Bwana. Unamiliki huo mji hapo, ni mali ya Bwana. Mungu amefanya kitu kutoka kwenye utupu, hapakuwa na kitu. Sisi tunajenga kwa kutumia rasilimali za Bwana. Vifaa ulivyotumia kwa ujenzi, fedha uliotumia, ni Mungu amekupatia nguvu za kupata hiyo fedha. Fedha ni mali yake, dhahabu ni mali yake. Kwa hivyo mtukuze Bwana badala ya kutukuza makazi, mtukuze aliyekujengea makazi. Na hivyo natoa wito kwa watu Kumwabudu na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Hebu sikia fungu hili rafiki yangu katika Zaburi ya 95. Katika Zaburi ya 95 kuna neno hili zuri, neno hili la uzima. Bwana analileta pale kwa sababu yeye ndiye muumbaji wa kila kitu, na hivyo inabidi aabudiwe yeye mwenyewe. Katika Zaburi ya 95 fungu lile la sita, fungu lile la sita, Biblia inasema, Zaburi 95 fungu la 6 na la 7, njoni tuabudu, tusujudu mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Kila mtu leo ingekuwa heri usikie sauti ya Bwana. Mpenzi msikilizaji, ikiwa utakuwa na swali katika somo hili, una neno lolote kuhusiana na somo hili, nairudia namba 0614 11 90 88, 0614 11 90 88. Utatuma kwa SMS swali lako pale kuhusiana na somo hili. Lakini wakati kabla hujafanya hayo, nataka nitoe wito kwa ajili ya maombi. Wale wote ambao wanamkubali Bwana kwamba ndiye aliyewaumba na anastahili kupewa ibada, wataachana na maibada mengine yasiyoelekezwa kwa Mungu wa mbinguni. Ibada zisielekezwe kwa viumbe, zielekezwe kwa Mungu huyo aliyekuumba. Badala ya kuelekeza kwa vitu vyake, elekeza kwake. Wengine wanashindwa kumfanyia Mungu ibada kwa sababu ya kushughulika na vitu vya Mungu. Badala ya kuwa bize na vitu vya Mungu mashambani, badala ya kuwa bize na vitu vya Mungu madukani na viwandani, maofisini, fanya kwa siku sita, tenga siku moja ya kukaa na Bwana wako kama alivyoasisi katika Biblia tumeona. Siku nzima ya saba itoe kwa ajili ya Bwana wako, mpe Mungu sifa na utukufu, na utaona maisha yako yanavyobadilika. Mpenzi msikilizaji, wenda uliabudu wanyama, wenda uliabudu miti, wenda uliabudu viumbe vingine. Pamoja na hayo, bado Bwana anakupenda. Leo kwa kuwa umesikia sauti yake, jisalimishe kwake. Hatia yako ya kufanya hayo inaondolewa na unahesabika mwana na binti wa Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mfalme, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye ametenga muda kusikiliza neno la uzima, na leo ameona maisha yalivyokuwa mwanzoni. Shida hazipo, magonjwa hayapo, mauti hakuna, raha mustarehe. Na hivyo ameuona upendo wako halisi kwake, na ndio maana amejitoa kwa ajili yako, amejitoa kukuabudu, amejitoa kutumikia. Mpokee mwana wako, mpokee binti yako, mkubwa kwa mdogo, mweke katika orodha ya wateule wako ikupendeza Baba. Na kesho, wakati mwingine tutakapokuwa tunaendelea na kipindi hiki, siku inayofuata, Baba, tunakusii uweze kuendelea kubaki pamoja nasi ukitufundisha. Ndivyo tunavyoamini umekuwa pamoja nasi, umeshikilia mitambo hii, na endelea kubariki vipindi vinavyofuata kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Mungu akubariki sana Mchungaji Christopher Mkama kwa somo la siku ya leo pamoja na msikilizaji. Bila shaka umeweza kubarikiwa sana na kile ambacho ameweza kukizungumza tumejifunza kwa uzuri, na endelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya kila anapotimia saa 2:30 usiku, na unapata nafasi ya kuweza kubarikiwa na maandiko matakatifu. Mkutano wa Injili kwa njia ya radio ambao umedhaminiwa kwa uzuri kabisa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Nikushukuru sana na endelea kubarikiwa na vipindi vingine mbalimbali kupitia redio kupendwa ya 96.9 Rock FM. Tunakutangazia kutokea hapa Forest Mpya, Mbeya, Tanzania. Na matangazo siku leo utaendelea kuwa pamoja nami, ni kombe tu, endelea kuketi kando ya redio yako.
Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nimehangaika katika dunia ya dhambi, nikacheza na dunia ikanichakaza, sikuona msaada, hivyo nikatazama msalaba, nikamwona Mwokozi akinitafuta. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu, pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
Baba, kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono, nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.
Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Ninapotazama ndugu jamaa na rafiki wa kunifariji, wote wananibeza, na kuomba Mwokozi, nifunike kwa vazi lako Yesu, wingi wa dhambi zangu kwako niwe salama. Nakuita Yesu,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi
Baba,
Nakuhitaji Yesu, uwe mtetezi wangu.
Baba,
Pendo lako la ajabu ndilo lanivuta mimi.
kweli
Sina rafiki wa kweli wa kunishika mkono. Nishike mkono Yesu, wewe ndiwe faraja ya kweli.